Ladack Chasambi ndio mchezaji maarufu Tanzania nzima na shahidi ni Haji Manara pamoja na Ally Kamwe.
Sio matengenezo. Amesema mimi sitaki kushuka daraja, lazima muelewe huyo.
Na wewe mwenyewe umo.
Mimi kwa Yanga naona hali hii endelee kwa kuta. Tena bado naona kama wana unafuu fulani. Panzu akiamka vizuri, Kibu Denis akaamka vizuri, Chasambi akaamka vizuri, wagawane dakika.
Kibu Denis akaamka vizuri, Chasambi akaamka vizuri, wagawana dakika.
Ikiwezekana kesho aondoke. Lakini mwalimu sura yake mbona muona kama baharia? Mwalimu kweli yule? Ile sura kama ya baharia jana juzi
Wakati jana nazungumza na mzee wangu mzee Masatu, aliniambia ya kwamba Prison iwe kwa kudhulumiwa, iwe kwa kuonewa, iwe kwa ugeni wake wa Dar es Salaam, kufa lazima. Amekufa.
na rafa, si nikwambia mimi ilikuwa lazima.
Ilikuwa lazima. Ilikuwa lazima.
Kwa sababu kulikuwa na mambo matatu ambayo yalikuwa anachagiza nani Prison kufungwa. Jambo la kwanza, tukio la Morogoro alilifanya mwaka jana.
Wakawapeni machungu.
Akatupa chungu sana.
Ndio.
La pili ni Yanga baada ya kupata sare ndani ya
Isamuhyo.
Isamuhyo.
Ukaona hii hapa hii.
Sasa hii ilikuwa kwamba ni sisi kuonyesha kwanza pia tumetoka kutoa sare. Sasa ni lazima tuweze kutengeneza. Kulikuwa na mambo mawili au matatu ya kuweza kufanya mechi ya jana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ukiifanyia tathmini ile mechi imekwenda kuleta kitu kimoja kipya kikubwa kwamba Ladack Chasambi ndio mchezaji maarufu ndani ya Tanzania kuliko mchezaji mwingine yoyote ile.
Hicho ndio kitu ambacho kimeletwa na mechi ya jana.
Kwa hiyo kutokea jana, kwa sababu ukijaribu kuangalia mashahidi ni Ally Kamwe, ni shahidi ni Haji Manara, kwa sababu wamejaribu kuangalia katika Yanga yote wakuweza kumzidi Ladack Chasambi hamna. Ndio maana wameamua kutengeneza jezi za jina lake, si umeelewa?
Yaani kwamba
Kwa sababu ndani ya Yanga hakuna mchezaji maarufu kuliko nani?
Yaani hapa mimi sijaelewa kwamba Ladack Chasambi ndio mchezaji maarufu Tanzania nzima na shahidi ni Haji Manara pamoja na Ally Kamwe.
Sio wametengeneza jezi zina majina gani?
Chasambi Bugatti.
Sasa wachezaji wote wa Yanga wana majina ya kuweza kuandika wao, wakaweza kuuza jezi zao za kuwa nazo.
Sasa pesa kwa wanawatanieni nyie.
Nani? Lakini ndio sasa, lakini ukija kwenye mpira wamewazalisha wachezaji wa Yanga kwamba hawana lolote wala si chochote. Kwa sababu kama unaenda kwa jirani, ili limekuja kuleta shida jambo moja cha Gamba. Ladack Chasambi kasema anavutiwa na Nzengeli. Limekuwa gumzo kubwa kabisa, limekuwa kuja kuwa shida.
Ndio.
Lakini wao wamekwenda kuleta shida kubwa kwamba wachezaji wote wa Yanga hawafai na ndio hawezi kuwatengenezea jezi ya aina yoyote yenye kuandika majina ya Yanga. Wameamua kuchukua jina la nani?
Ladack Chasambi.
Sasa hawa mashabiki wa Yanga wanaliona jambo la kawaida hilo?
Kwamba sio la kawaida.
Wanaliona la kawaida?
Sasa si utani tu ule.
Sasa mbona la huku kusema kwamba nani, kusema kwamba yeye anavutiwa na Nzengeli imekuwa shida?
Max Nzengeli. Wakati wao kama wao wameleta kwenu.
Wakati kama wao wameamua kuzalisha klabu nzima yenye majina makubwa wachezaji waliokuwa nao,
Aziz Ki, Pacome, Chama wamemwandika Ladack.
hawakuandika hao.
Sasa unaona umependa.
Kwa hiyo wachezaji wazuri inazilisha kwa Simba.
Wewe umependa lakini.
Nani?
Wewe hapa.
Mimi nimefurahia kwa sababu gani? Nilikwambia kipindi kwamba Ladack Chasambi akubali Mwenyezi Mungu yupo. Ameamua kumpa bahati tu ya kupendwa au kumtangaza kujulikana katika Tanzania na Afrika nzima kwa kutumia ile kosa lake na kumfanya kwamba lile goli ndio limekwenda kumuongezea kabisa.
Ameonekana mkubwa.
Ni mkubwa sasa hivi. Lakini pia nimsifie mwalimu wa klabu ya Simba kwa kuwa yeye ndo sehemu ya kipaji chake, kwamba kulinda kile kipaji chake, kukilinda, kwamba ameamua kutokumtupa, ameamua kumshika mikono miwili, kumuinua juu, kumdhihirisha kwamba wewe unaweza.
Sehemu ya kipaji chake.
Na kweli jana maelekezo aliyompa katimiza 100%.
Ulijisikiaje mzee Masatu baada ya kuona Chasambi anaanza kwenye kikosi cha kwanza?
Na hii kabla kufanya interview niliomba hilo, niliomba nafikiri kwamba ili kutokumpoteza kumrejesha kwenye reli lazima tumpe.
Acheze.
Na bahati nzuri kacheza vizuri sana. Pamoja amekutana na mtu mmoja alikuwa bora zaidi, Bwana Shomari Kapombe. Kwa sababu ukimtoa Shomari Kapombe anafuata yeye.
Ukimtoa Shomari Kapombe hapa ndo naanza kuamini kwamba hata ile ya Fountain Gate kweli alistahili kuwa man of the match.
Anafuata yeye. Mimi sina kuambia alistahili. Alistahili. Alistahili.
Lakini magoli yote matatu ya jana lipi limekufurahisha zaidi? Yaani hilo likasababisha mpaka kidogo ukumbatie TV.
Goli la kwanza.
Wewe
Lile goli la kwanza ni magoli ambayo nayaona katika bara la Ulaya, magoli hata Tanzania yanapatikana.
yanapatikana
Yanaanza kupatikana. Goli ile ilikuwa golikipa yote duniani hawezi kufuata ile.
ile uchukui we.
Au ule uchukui. Kwa sababu ni ngoma iko 90 katikati ya mwamba juu, unaendaje? Labda Kamara tu ndo mwamba huo anacheza nao yeye katika dunia hii yote, ule mwamba ndo anacheza nao peke yake. Mwamba wa juu, Kamara amejitengenezea huyu katika sayari yake.
Kwamba yeye ndo anaweza akatoa kama zile.
Ndio anaweza akatoa kama zile. Lakini mambo mengine yote yako vizuri. Lakini pia Simba nimeona kuna jambo moja, kwa sababu tunatazama mpira tu kwenye kujenga timu.
Ndio.
Mwalimu kuna eneo nimeona aligusa sana.
Lipi?
Ametengeneza timu vizuri, ina defense, ina process vizuri mpira, midfield zinacheza vizuri na forward zinaweza kuchukua mpira na kuingia nao kwenye eneo. Yaani mwalimu mimi nafikiri kuna eneo moja atakao aliwekee mkazo kwamba Simba inatengeneza nafasi nyingi zaidi, lakini tunachovuna kidogo.
Yaani inatengeneza nafasi nyingi mnavuna kidogo.
Simba inatengeneza nafasi nyingi zaidi, lakini tunapata magoli machache. Ili mwalimu ile akilitengenezea kwamba maarifa zaidi pale mbele, kuna watu wanaweza kutukimbia ndani ya dakika 90.
We.
Kwa sababu jaribu jana kuangalia Ateba kapata nafasi zaidi ya tatu. Mwisho wa siku tunakwenda katika dakika 90, kwa sababu kale uzidi kupata nafasi na timu unaoshindana nayo inazidi kupata maarifa na ya kujidefense. Uende ukajikuta unapata hasara, lakini nafasi tunazozipata tuzifanye kuwa magoli. Kwa sababu tunaweza kutengeneza nafasi 40, nafasi 50. Hatustahili kuwa na goli tatu
Yaani kwamba jana kumbe mlistahili kupata nyingi.
nyingi zaidi. Lakini ninachotaka nimwambie tu mwalimu aende kwenye eneo hilo lililobaki hilo la kwamba nafasi ikipatikana sisi tuinuke.
Basi. Lakini sasa Mzee Masatu, changamoto inakuja sehemu moja.
Ndio.
Mwalimu amfundishi mfungaji namna ya kufunga sasa. Kwamba ukifika hapo pige kushoto au pige kulia.
Ni kuwakumbusha. Mwalimu kazi yake ni kuwakumbusha. Kama darasani unaweza ukawa na walimu wanafunzi, lazima utajua kwamba ana kipaji cha kuzaliwa, huyu ana kipaji chake lazima ajisomee akili yake amke, huyu mpaka ajisomee kidogo kidogo sana. Kwa hiyo vile vitu kuvichanganya vile 1.7 unaipata. Sasa mwambie bwana, sikiliza, unaingia kwa wakati kwenye eneo sahihi, badilisha upigaji.
Ndio.
Kama mpira wa kwanza umeupiga chini, golikipa kaenda, hebu jaribu kumpelekea juu. Ni kuwakumbusha na usirudie kosa, kwa sababu kila mpira unaopata labda kicha sabi kapiga mpira kama wa chini kadaka.
Yaani usipige tena pale pale.
DM Pazo kapiga mpira ule kadaka. Shawa kapiga mpira kama kadaka. Sio, unaelewa?
Kwa staili ya mipira ile alikuwa anachukua.
Kwa hiyo mipira ile alikuwa anaichukua, sasa mbadilishie. Wambadilishia, tumepata magoli. Kwa hiyo tunachohitaji kwamba nafasi inayopatikana, inayotengenezwa, inayokwenda kuzalishwa, basi iwe sisi tuwe tunaitumia. Kuna wakati nafasi hizi tunazozipata tunaweza kuja kuzikosa. Kwa hiyo kila mtu ambaye anakuja kukutana naye, sisi ndio tunaongoza kumiliki mpira, ndio tunaongoza kutengeneza nafasi.
Kabisa.
Kwa hiyo nafasi hizi zinazoweza kupatikana
Zile zinatumika.
zitumike, yani katika asilimia 35 au 58 mwalimu anazosema, kwingine kote kafaulu. Tunazuia vizuri.
Mnapiga pasi vizuri.
Midfield zetu zinapigwa vizuri, pasi zinafika, nafasi zinatengenezwa, wachezaji wana mikimbio sahihi ya kufika kwenye yale maeneo. Kilichobaki yale maeneo mikimbio yao ile basi igeuke kuwa magoli.
Mzee Masatu, kuna jambo moja natamani nikuulize. Jana kabla ya mechi kuanza, ulitarajia kupata goli 3 au zaidi?
Mimi kwa sitaki kuwa mwongo, nilikuwa najua nashinda goli moja au goli mbili, hasa kwenye goli moja. Kwa sababu gani? Prison hajawahi sisi kutupa mechi rahisi. Miaka yote Prison tukikutana nao huwa anatubadilikia sana. Ndio tulishatoka kufunga magoli mengi, lakini huwa anaonyesha bato sahihi kwetu. Hata kama yuko dhaifu, lakini udhaifu wake kwa timu zingine kwetu huwa haleti udhaifu Prison. Hata jana ukiangalia kwamba walichukizwa na kitendo cha kuweza kufungwa magoli mengi. Nilikuwa najua ugumu ule ambao tunakutana nao kwa Prison, lakini bahati nzuri tumekuwa na timu iliyo bora, imekwenda kwa push, kwa lazimisha kukaa kwenye eneo lao, kutoka kuja kwenye eneo letu. Sasa na wao wamepata bahati nzuri kwamba ilikuwa jana sisi tungepata magoli mengi zaidi, lakini basi haya matatu yalitosha. Lakini nilikuwa najua kwamba goli moja, ushindi wa pointi 3 nilikuwa na uhakika nao, lakini sikujua idadi ya magoli itakuwa, lakini nilikuwa najua goli moja tunaweza kulipata na tunaweza tukalinda, kwa sababu siku hizi tukipata goli moja tunalinda. Yanga wanajaribu kuumia, lakini wanajiumiza wenyewe. Narudia maneno yangu yasema, Yanga wameamua kujitoa mwaka 2024 na 25 kwenye ubora wao wenyewe, kwa sababu huwezi kuwa unabadilisha walimu kila dakika. Unakuja mwalimu akija lazima achukue miezi mitatu minne kuwajua wachezaji, unamuondoa unaleta mwalimu mwingine. Ligi yetu inakwenda kuisha mwezi wa 7.
Lakini wengine walimu si wameondoka wenyewe mzee Masatu. Walimwenguni wengine wameondoka wenyewe kama Ramovic kaondoka mwenyewe.
Yule hajaondoka mwenyewe, anaondoka mwenyewe vipi?
Tapata ofa nyingine. Siku mbili tu kama anafundisha.
Sasa kwenye swala la mpira anamkataa kusema kwamba akipata timu aondoke kama mchezaji. Hata tukubaliane sasa kwa mambo ya mpira. Sasa yeye ni mwalimu wa mpira, ndio anategemea kuja kutengeneza timu. Unaelewa? Tena wenzetu wao wamekwenda mbali, wanampa miaka 5, miaka 2 ya kutengeneza timu, mwaka wa 3 wa kuingia kwenye nini?
Wanakudai sasa.
Wanakudai sasa kwamba anazuisha kutengeneza miaka 2.
Kumbe wapi?
Wapi? Sasa leo unamleta mwalimu unamwambia anasaini mkataba kwamba nikipata timu kubwa yenye ofa niondoke. Yeye mchezaji?
Mimi nataka wape ujumbe wana Yanga, alafu watawapa ujumbe wana Simba mwishoni sasa.
Mimi kwa Yanga naona hali hii endelee kwa kuta. Tena bado naona kama wana unafuu fulani. Mimi nataka hali hii iendelee kuwakuta iwe ngumu zaidi. Au mwalimu ikiwezekana kesho aondoke. Lakini mwalimu sura yake ni mbona muona kama baharia. Mwalimu kweli yule? Ile sura kama ya baharia jana juzi nimeona KMC nikaiangalia vizuri. Mbona hana sura ya ukocha yule?
Kama mwalimu wa Yanga kama baharia.
Kama baharia, kama mvuvi fulani hivi. Akioja wewe muangalie vizuri alivyo. Kweli? Mimi sio nikashangaa wa Yanga nao nadhani kutoa watu wa ajabu. Mbona sura ya kibaharia hii? Ya Meri Meri hii.
Kwani ngoja kwanza. Kwani wakiwa wamechukua baharia lakini kocha kuna shida gani?
Mwalimu anajisura, mwalimu ya mpira anajieleza bana. Inajieleza.
Kwa ukimwangalia kama baharia
Safari Yanga wameingia chupi. Wamekwenda kuchukua baharia.
Wametumbukia mazima.
Yule mwalimu hamna. Mle mwalimu hamna.
We.
Bora aliondoka alikuwa mjanja mjanja, anapiga piga na visuti anadanganya danganya.
Mtoto wa mjini kidogo.
Mtoto mjini lakini sura jana ya juzi nimeangalia KMC pale. Ya kibaharia baharia kabisa, nikajua mwalimu wa mpira kweli huyu. Safari Yanga shughuli wanayo.
Shughuli wanayo.
Shughuli wanayo. Na waombe, lakini pia mwalimu yule amekuja kwa wakati mgumu. Yanga na mechi nyingi, nyingi za mikoani, nyingi na timu. Jana Tabora kaenda kufanya balaa ndani ya Kagera.
Kagera.
Kachukua goli 2-1 kashinda. Ligi ni ngumu ya mwaka huu, tuseme ni ngumu. Kwa sababu huyu naye mtu anaweza kujipapachua sasa na pointi 9 kwenye grade. Na anakuambia mimi natafuta mechi 5.
Nabaki ligi kuu.
Natafuta point mechi 5. Sasa katika mechi 5 hizo na sisi tupo. Sisi tulikuwa tulishafika mbali, tukikutana tukafanya kama TNTN.
Kwa hiyo una wasiwasi na Ken Gold.
Watu wako mechi kama mtu amesema mimi sitaki kushuka daraja, lazima muelewe huyo.
Na wewe mwenyewe umo kwenye hao wanaokutana nao.
Na mimi nimo sijakutana naye kwao.
Tena kwao. Wewe kazi unayo.
Na shughuli ipo, lakini tutakwenda kusimama nao, tutakuwa tushajua mwelekeo ni nini. Tutakuwa tushajua. Najua mechi, sijajua mechi ya Dodoma kama itakuwepo. Na hisi kama wameandika wameomba, nafikiri kama wameomba tutakuwa tunaelekea Namungo sasa.
Wameomba.
Lindi. Au sio? Hamna shida.
Wewe unayemwogopa hapo kati ya wote Ken Gold.
Goli goli kwa sababu wanasema maiti inamng'ang'ania mkoshaji ndio inakuwa shida.
Inaweza ikatokea hiyo.
Inaweza ikatokea hiyo.
Alafu kashangaa mmesimamishwa hapo.
Amesimamishwa hiyo.
We.
Inakuwa tatizo.
Lakini pointi moja inakuridhisha kwamba ubingwa unaweza ukaja.
Na ndio maana nasema hiyo ni dalili. Ubingwa tuweze kusema kama upo ni dalili. Kwa sababu inaweza ikatokea, na mimi ninavyoona Yanga anaweza kaongoza tena kama siku 3 4. Itakayotokea Yanga kuongoza siku 2 3 4, alafu Simba akirudi ndio moja kwa moja.
Kwa hiyo Yanga ataongoza kama siku 3 4.
Atakuja Yanga, najua atakuja tena. Kwenye mechi zilizokuwepo Yanga anaweza akarudi tena. Lakini atakuja kutoka, akitoka hiyo asalamu alaikum. Hiyo ndio imeisha tena nitolee.
Imeisha hiyo. Kwa taarifa yako ni kwamba Young African amebakiza kuongoza ligi kwa mara hii mara moja, siku 3 mpaka 4. Akisharudi nafasi yake ya pili, bye bye.
Na ligi inaisha.
Na ligi inaisha.
Na ligi ndio itakapokwenda kuishia hapo.
Bingwa anakuwa nani?
Ni Simba. Simba. Sisi tunatengeneza timu wachezaji wanatuofa. Sisi tuko kwenye kutengeneza timu lakini wachezaji wanatuofa na sisi tayari tulishakuwa na matamanio ya kuwa mabingwa.
Yaani kwamba nyewe mkikosa ubingwa mtasema kwamba mnatengeneza timu.
Ndio malengo yetu. Kwa sababu kama nilivyokueleza mwalimu anapewa miaka 5, miwili ya kutengeneza timu au mmoja tunaanza kumdai. Lakini mwalimu amekuja kusema kwamba nyinyi mnidai tu, vijana tayari watengeneza wanatuofa mambo mengi. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba yule kocha wa Yanga baharia.
Baharia yule mvuvi wa samaki yule. Yule mtu amemtoa Merini yule nafikiri. Yule Merini. Wewe ni sura ile.
Amna ile sura ya kazi.
Nywele zimeungua kama za kuzamia yule. Yule ila tu mimi nishukuru ndugu zangu Ali Kamwe na Haji Manara wana boost mpira wetu kwa kuhamasisha Na katika maisha shemeji yangu lilia bahati.
Lilia bahati. Kwa nini?
Lilia bahati. Ama mambo mengi acha. Wewe lilia bahati. Sasa unamuona Ladack Chasambi amekuja kwa ghafla.
Yaani bonge moja la mtu.
Vu, hakuna cha Pacome, hakuna pa nani. Yaani hata sasa ukiwauliza watu wa Morogoro stani nani? Watakwambia Ladack Chasambi. Hakuna cha Jobu, hakuna cha nani. Wote sasa hivi kwenda na maji.
Weka pembeni kule.
Bwana, sasa na ile goli la jana limemwamisha, sasa hivi ndio anatamani apewe namba kila dakika. Na si mwalimu tunamwambia mpe kila namba.
Kila mechi apewe.
Ila lakini shughuli ipo. Panzu akiamka vizuri, Kibu Denis akaamka vizuri, Chasambi akaamka vizuri, wagawane dakika.
Kibu Denis akaamka vizuri, Chasambi akaamka vizuri, wagawane dakika.
Lakini mwalimu ana haki ya kuwa jeuri.
Mwalimu wa Simba ana haki ya kuwa jeuri, lakini
Ana haki ya kuwa jeuri. Ana watu. Ana watu. Sipojali namba 10 ilivyotembea jana.
wewe
Baadaye kageuka kuwa namba 8.
nikarudi chini.
Akamwambia we Mavambo kaa upande huu, mimi nikae upande huu.
Mimi nabaki nao mabeki hao.
Mimi nabaki na mabeki hawa. Hawaji tena kwako kaa tu. We malizeni tu. Astarehe kwa kubwa.
Jana mzee Masatu amelala mapema sana. Tena usingizi uliniambia umelala usingizi mzuri.
Mzuri sana. Na nilikuwa naota sisi mabingwa. Mimi nilikuwa naota sisi ni mabingwa. Yani nilikuwa najiona kama mimi niko vizuri. Hapo kama Yanga kama nawaonea huruma hivi.
Kwa nini?
Siwapendi, lakini kuna kihuruma kinanijia.
Huruma gani? Huruma gani?
Wanakwenda kuvurugana.
Wanaenda kuvurugana kwa kipi?
Kuna suluhu moja naiona wanayo. Hii ndio inakwenda kuwaletea shida. Kuna suluhu nyingine naiona wanayo. Na ikipatikana suluhu nyingine basi.
Haya bwana, mimi nimemaliza na mzee Masatu, amezungumza mengi mengi, lakini na kauli yake ambayo nimeikamata, anawaogopa Ken Gold kwa sababu ameshasema wanahitaji kubaki ligi kuu na wamejipa mechi 5 na katika hizo 5 Simba wamo. Lakini vile vile anasema kocha wa Yanga anamuona kama hana sura ya kocha hivi, kama sura ya kibaharia baharia. Tusubiri kama dabi ya kocha atakuwepo, amuonyeshe kama kweli baharia au kocha.
Kocha sasa hivi wanamtumia Yanga na nini Aziz Ki. Hata juzi tumemuona KMC, Aziz Ki ndo alikuwa mwalimu. Anajaribu kuhamasisha kuwapanga wenzake. Ndio nakwambia yule bahari haoni chochote, lakini Aziz Ki alikuwa anaona.
Haya
Aziz Ki alikuwa anaona.
mimi nashukuru.
Lakini shata tutakutana.
Mtakutana.
Tutakutana tena.
Bwana, mimi nimemaliza na mzee Masatu. Shukrani sana.